Soma.
Ulianza 206 shule.
206 206.
Hiyo ni class
1.
1.
Hiyo ni class 1 huko 206.
Sikia.
Ukamaliza shule?
Sikia tena nimuulize.
Ukamaliza shule 2018. Hebu tuhesabu, tuhesabu, tuhesabu tu. Tuhesabu na wewe. 206, 207, 208, 209, 210. Hiyo ni miaka 5.
Tano.
Aya.
11,
211, 212, 213, 14, 15, 16, 17, 18. Hiyo ni miaka ngapi?
13.
Hiyo ni 13 years.
13 years.
Kutoka kwa class 1 mpaka class 8.
Uliza alirepeat class
Ulirepeat class gani?
1 miaka 3.
Class 1.
Ai! Ala. Class 1 miaka 3. Ah, class 2.
Class 2.
Class 2 sikurepeat.
Class 3.
Tena 3.
3.
Class 3 miaka 3 ukarepeat miaka 3.
Hiyo ni 6. Lakini huyu jamaa alikuwa mjinga.
Class 4?
Huyu jamaa alikuwa mjinga.
Ngoja kwanza. Class 4.
Class 4.
Class 4.
Aya, 4 5 mbili.
5 ukarepeat mara mbili.
Mbili. Hiyo ni ngapi?
Acha endelee.
Seven, seven.
Ah, class 6.
A lot.
Huku repeat. 7.
7 mbili.
7 tena mbili. 8.
8 sikurepeat.
Tena hiyo ni miaka
Na ukamaliza mpaka ukafanya KCPE.
Tena nikapita.
Ati alipita. Alipita.
Karibu nilipata 268.
Hey!
Pass mark bwana.
Eh.
Umepita pass mark. Aya, form 1.
Alafu mimi kujua tu ati naweza andika jina.
Kuandika jina yake.
Najua kama ni Class 5.
Alijulia class 5.
Hey, kuandika jina.
Jina yake. Na unajua hizi madarasa alikuwa unajua nini?
Jina mtu alikuwekea na mzazi.
Unajua kuandika kwani kuandika mtihani aliko pingi.
Eh. Ulikuwa na copy?
So ulisema hapo ulikuwa alafu ukaenda class 4 aka
Kanya zile.
Hey.
Huyu jamaa alitupigia story hapa.
Una class 3 nilikuja nikapangwa na kijana mwingine mwerevu namna hii.
Mm.
Eh, ndio hiyo.
Sasa bwana, sikuwahi fikisha marks 400, lakini wanaona nimefikisha 410.
So, immediately tu, watakuuliza wewe,
Hey, hiyo ni kukopi.
Hiyo ni kukopi.
wataenda kwa chopi.
Eh, sasa class 4 tukaenda wote. Hapo sasa amenifikisha daraja. Sasa hiyo class 4 sasa tena sitakaa na wewe jamaa.
Wakamhamisha kwa miaka darasa ingine.
Eh,
Sasa hiyo 4 tena ndio ng'ambo.
ng'ambo.
Ukakaa miaka ngapi hapo?
Mlima.
Mbili.
Miaka 2 class 4. Guy. We ni legend bwana.
Huyu jamaa
We ni legend wa masomo. Inafaa tu Mungu akusaidie ununue gari ni uende tu kwa hiyo shule yenye ulisomanga.
Naomba apewe shamba kwa shule.
Ah, shamba ni
Yaani hebu sasa wewe unaweza ambia serikali nini?
Wanigawe tu shamba huko chini. Nimelima huko. Nimechunga ng'ombe.
Ng'ombe umekamua.
Umekamua.
Wamegawana moja maziwa.
Sasa kumaanisha serikali ingefanya hivi. Ukirepeat sana unafanyaje? Ukirepeat.
Wanakupea kazi.
Unapatia kazi.
Wanakupatia tu kazi kwa hiyo shule.
Ama wakupee shamba.
Upishi. Kuitia upishi.
Pisha hata.
Hata basi wakorera kwa teka menjere basi.
Hata ingekuwa umebaki huko mpishi huko hata ungefaidika.
Haya, survey wa mahindi, mahindi ya shule.
Eh. Una survey huko.
Wewe ndio unasema.
Unapewa tu baiskeli kwenda kuangalia.
Si pikipiki, baiskeli.
Juu ulikuwa ukifika shule kitu ya kwanza unaweka bag kwa darasa.
Na kufungua ng'ombe. Haya, unaenda kwa darasa unakaa kama wani hawa. Unaenda unatoa ng'ombe unakamua. Maziwa unapeleka kwa jikoni.
Ya walimu, jikoni ya walimu.
Mara mbili kwa siku. Saa 3.
Na kumbe ulikuwa tajiri kwa hiyo shule bwana.
Shule unaona wewe.
Hiyo shule si kila mtu anakuwa anakujua sasa mpaka headmaster yote.
Sasa wangekupea
Mpaka sasa hivi wanamtambua.
Tulikuwa wawili.
Alafu ya jioni sasa ndio mnagawana.
Ndio walikuwa wawili.
Ya jioni sasa ya jioni ndio mnagawana sasa.
Sasa shule.
Ukikamua vikombe nne, soja anaenda na mbili. Wewe unaenda na mbili.
Unaenda
Sasa basi hata mzazi alianza kula asoli yako mapema sana. Unatoka shule na unakuja na maziwa.
Kutoka maziwa.
Wengi wetu iko hivyo bwana.
Alafu unakuta mtu anakuambia hukusoma. Na yeye
Hey, ala, hiyo ni kali.
Unakuta mtu
Umekaa miaka yote primary mtu anakuambia tu hukusoma. Hiyo ni kali bro, hiyo ni kali. Inafaa kwanza wewe ndio upewe ma certificate zenye ziko duniani. Juu hey, na secondary uliingia? Ukaona bana huko unaweza kaa miaka 28.
Iko jamaa mwingine Iko jamaa mwingine naye alinipata class 2.
Secondary angekaa 8.
Alinipata class 2.
Anaingia 1. Namaliza 8 na yeye anamaliza form 4. Amemaliza form 4 sasa ni mwalimu.
Hey! Na wewe bado ndio unamaliza 8.
Tunatoka area moja.
Na yeye alikupata class 2.
Ako 1, huyu ako 2.
Sasa ilikuwa
Ulikuwa 1, wewe ulikuwa 2. Ule jamaa alikuwa 1. Akakuja akakupita akamaliza form 4.
Wakaingia class 2.
Sikia kwanza.
Ule ako 1, huyu ako Mbele yake.
Huyu ako 2. Huyu akamaliza akakupita akamaliza form 4.
Ameenda form 4 bado hajapata, labda bado hajaenda university, ameanza kufunza funza ni chopi. Jamaa ako 2.
Yaani kumaanisha huyu jamaa alimaliza form 4 akakuwa mwalimu, wewe bado ndo unamaliza 8.
Bado anamaliza 8.
Ndio. Sasa mkikutana nakwambia habari yako bwana. Amefunga bwana kitabu kwa mountain.
Anakusalimia. Habari yako bwana.
Na bado uko class 8.
Kinyasa bado.
Eh!
Sawa.
Bwana yenyewe serikali inafaa tu ikugawie shamba kwa hiyo shule.
Mimi hapa mzee.
Juu umefanya kazi kwa hiyo shule. Wewe na mwalimu na soja mko sawa. Wewe uko mwanafunzi.
Unajua nini? Huyu jamaa alikuwa mjinga sana.
Sasa si walimu walipigwanga matransfer.
Yaani tuseme kwa hiyo shule kwa wajinga wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Ati walikuwa wawili.
Hakuna. Huwezi kuwa tu mjinga bwana.
Na hiyo kukaa shule yote hiyo miaka yote ni
18.
Mchezo tu, mchezo.
Oh, mchezo mingi.
Mchezo mingi hapa mjinga.
Lakini mchezo 13 years.
18.
18 years bwana. 18 years primary.
Primary.
Wewe umeisikia wapi?
Na si ati uhesabu mpaka na nursery, anzia 1.
Saa hii mtoto anaendanga shule na miaka 5. Lakini sisi hapo kitambo tulikuwa tunaenda na 6, 7.
Ndio uingie shule.
Ndio ingie shule sasa.
Sasa
Unaanza
Sasa tuseme uliingia na ngapi?
Mimi niliingia na 6.
6.
Sasa ulitoka shule ukiongeza 18. Ukiongeza 18.
21, 22, 23, 24.
Ulitoka ukitoka class 8 na 24 years. Ndio kwa maana huyu jamaa alikuwa anafunga kitabu Mountain akienda kufundisha, wewe bado uko primary. Hapo ni ukweli.
Hapo ni ukweli, hujadanganya. Hapo ni ukweli.
Sasa in short wewe ni mzee.
Wewe ni rimba.
In short wewe ni mzee.
Alianza kusoma 2006 akamaliza